Wananchi wa kijiji cha Nandagala katika wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi wamemuua fisi aliyevamia kituo cha afya na kusababisha taharuki kwa wagonjwa. Wakizungumza na waandishi wa habari, wananchi hao wamesema kuwa fisi huyu ambaye amekuwa akihatarisha maisha ya wananchi kijijini hapo kila wakati wamemuua juzi mara baada ya kuingia katika kituo cha afya cha Nandagala. Mlinzi wa kituo hicho Ibrahim Isaya amesema kwamba siku ya tukio usiku akiwa kazini alipewa taarifa na uongozi wa kituo hicho kwa kuna gari la kubeba wagonjwa litafika kumchukua mjamzito kwenda hospitali ya wilaya kwa ajili ya matibabu. Isaya amesema kwamba mara baada ya taarifa hizo alifunga geti kwa ajili ya kuruhusu gari hilo, kitendo kilichotoa mwanya kwa fisi huyo kuingia ndani bila yeye kutambua, hali iliyosababisha taharuki kwa wagonjwa na watumishi wa kituo hicho. Amesema fisi huyo aligunduliwa na mmoja wa wagonjwa aliyekuwa katika kituo hicho na kutoa taarifa kwa mlinzi huyo. Akinukuliwa amesema kuwa huyu fisi inaonekana hakuwa mbali, na hivyo wakati naruhusu gari kuingia ndani ya kituo ndipo akatumia mwanya huo kuingia na kusababisha taharuki, amesema Isaya. Akisimulia zaidi tukio hilo, mlinzi huyo amesema mara baada ya kufungua mlango alifukuzana na mnyama huyo huku akiomba msaada kutoka kwa watu wengine, na ndipo wananchi wakajitokeza na kuanza kumshambulia fisi huyo. Mmoja wa wananchi waliojitokeza kupambana na fisi huyo, Saif Hamis, amesema akiwa nyumbani kwake majira ya saa 9 usiku alisikia kelele za watu kutoka nje kwenda kusaidia kupambana na fisi huyo. Mganga mfawidhi kituo cha afya cha Nandagala Jamal Sadiq amethibitisha kutokea kwa tukio hilo katika kituo hicho cha afya cha Nandagala. Mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kata ya Nandagala Pascal Mkilanya naye amethibitisha kuuawa kwa fisi huyo. Mimi ni Harith Jaha.